Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Hivi haya yaliyosemwa hapa wewe ulikuwa unasikia au ulikuwa unasinzia? Na kama ulikuwa unasinzia tukuache, kama ulikuwa macho unachangia nini? Shida yetu sisi dini, sio dili, dini. Una mchango wote katika haya? Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Mheshimiwa Sayyid Jafar Sahib al-Maqam, Sheikh Mziwanda, pia ndugu yangu Sheikh Samir kutoka Zanzibar, Sheikh Kidago, Sheikh Uthman na mashekhe wote mlioko hapa. Sheikh, kwa kweli sikuwa nimelala, na sikulala kwa sababu Sheikh Samir alinivuruga kidogo, akarusha na utulivu kwenye moyo wangu. Akasema katika dalili za kiyama ni watu wanene wanene. Nikasema Mtume, haya matatizo haya sasa. Lakini nadhani sio sisi ambao tutakuwa ndio watu ni dalili hizo za kiyama. Na bahati nzuri aliweka vizuri baadaye kule. Sasa inawezekana ukawa ni unene kwa sababu ya kula haramu, kwamba unakula haramu basi unanenepa hovyo tu. Tumekushukuru sana kwa hotuba yako. Mimi nilichoelewa ni kwamba Sheikh Samir alikuwa anatukumbusha kwamba mbele yetu kuna mauti ya aina mbili. Kuna mautul furad, mtu mmoja mmoja anaweza kufa, lakini kuna mauti ya jumla ambayo ni kiyama. Lakini vyovyote vile haya mauti yanakuja ghafla, wama ta'tihim illa baghtatan wa hum la yash'urun, kwamba hawafikiwi na mauti haya ila ghafula na wao hawajui. Kwa hiyo ikiwa ni mtu mmoja mmoja ni ghafla, ikiwa ni ile mautul am kwa kila mmoja ni ghafla. Kwa hivyo tujitayarishe.
Kwa sababu mauti yenyewe kuletwa ghafla na kwa siri, nia na madhumuni ni kuwafanya watu wajiandae vizuri. Inna saa, aya nyingine hii, inna saata akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, kwamba mauti yenyewe haya na kiyama chenyewe nimekificha, nimekaribia kukificha, kipo kwa sababu dalili sizipo, unaona unaumwa na nini. Na utaratibu wetu sisi wa kawaida ni kupingana na kufa. Ndio maana ukiumwa lazima ukimbie hospitali kutafuta dawa ikusaidie na hivi na nini. Mwingine anakwenda kwa mganga anapiga chale, na mimi zinaweza kusaidia kidogo, ukituma kombora litadunda, umefahamu? Lakini mambo haya, umefahamu, Mungu anayaleta kwa watu kwa sababu litujza kullu nafsin bima tasa, kila mtu aweze kulipwa kwa yale aliyofanya. Kwa hiyo Sheikh Samir, kwa mimi nilivyomuona na kumwelewa, alikuwa anatutaka sote kwa ujumla wetu tuwe waangalifu wa muda na tuutumie vizuri. Ubadilishe maisha yako kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Yako maneno ya Mtume asema, manistawa yaumahu fahuwa maghbun, mtu yoyote yule ambaye siku zake mbili ziko namna moja kapoteza. Yaani hali uliyokuwa nayo leo ndio hiyo hiyo uko nayo kesho, wewe umepoteza. Unatakiwa usomewe na hitiba kwamba huyu hayupo. Watakiwa unapoishi kuwe kuna hali ya kubadilika badilika. Leo ulikuwa hivi, kesho unakuwa na namna nyingine. Mpaka lini wewe utabakia kuwa ni mkosefu kwa Mwenyezi Mungu mpaka ukutwe na mauti au kiyama, ilhali hauna lako wala la mwenzio? Kwa hiyo mimi ninataraji kwamba shekhe wetu alikuwa anatuhikimiza namna hiyo kwamba tufanye mambo kwa haraka, tujitengenezee maisha bora kwa kulinda mipaka aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiivuke. Mtume amesema alhalalu bayyin, sasa mimi sijui, la ta'tadhiru. Anasema alhalalu bayyin walharamu bayyin wama bainahuma umurun mushtabihat la ya'rifuha kathirun minan nas amin halali au min haram faman waqa'a fi alhalali faqad istabara li dinihi wa irdihi waman waqa'a fi alharam faqad waqa'a fi alharam waman waqa'a fi shubuhati karra'i yar'a hawla hima yushaku an yaqa fiha ala wa inna likulli malikin hima ala wa hima Allah maharimuhu ala wa inna fi jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Nimesoma hii hadithi kwa urefu wake, lakini ni yangu nikisema kwamba kila jambo la halali Mungu kashafundisha, Mtume kashafundisha, yako wazi. Kila jambo la haramu lajulikana. Huwezi kusema bwana mimi nilikuwa sijui. Kwamba bwana Mwenyezi Mungu ana majukumu mengi na mimi ni mtu mmoja tu mlevi mlevi, hawezi kunishughulikia mimi. Unajidanganya mwenyewe. Kule kila mtu analipwa tuzo yake kulingana na namna alivyoishi. Innama tujizauna ma kuntum ta'maluna. Huku hakuna mambo ya kupendelewa, sijui viti maalumu, sijui nini. Unalipwa yale uliyofanya we mwenyewe. Sio kwamba tukupe maalum Sheikh Osman, kwamba bwana Sheikh Osman bwana hii tunakupendelea wewe kwa sababu wewe ni mtu maalum. Fanya ili ulipwe. Tunakushukuru sana Sheikh kwa maelezo haya ambayo kusema kweli yalikuwa na faida. Siwezi kusema zaidi katika maneno yako haya. Lakini shekhe wangu Shekhe Kidago na yeye pia alikuwa na mwelekeo kama huo, ingawa alitumia ufundi mkubwa kuhama, lakini alichokuwa anataka kuonyesha na kutufundisha sisi ni kwamba wakati tunaishi katika huu ulimwengu, basi tufahamu nafasi za viongozi wetu, na hasa Mtume Muhammad ndio kiongozi wa umma wetu ambaye anaitwa Nuru, sio? Kwa hadithi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma dakhala Madina, lamma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madina, anara Allahu Madina kullu shay. Yani Mungu, Mtume alipoingia Madina, ile Madina yote ilikuwa nuru, na hata alipokufa, si ndivyo?
Alipokufa iswadat kullu shay, kila kitu kilikuwa cheusi. Huyu ni kiongozi wetu, lakini huyu ni kiongozi ambaye tumepewa na nani? Na Mungu, na tumeambiwa tumsikilize na kumtii. Na si kumsikiliza tu na kumtii, sisi tuna wajibu wa kumpigania. Yaani kila anachokisema tuhakikishe sisi tunakitekeleza kwa nguvu zote. Sasa kituko ni kwamba sisi bado tuna sita, na sisi tunaambiwa la yuminuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi nufusihim haraju mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yaani akisema mtume jambo wewe unafuata tu moja kwa moja. Sasa wale ambao wanadhana kwamba kuna watu wanambeza bwana mtume, hawampendi, labda hawaoni utukufu wake, anawakumbusha kwamba twaona. Na sio sisi tu, wanaona hata ambao sio Waislamu, au sio? Hata wasiokuwa Waislamu. Ametutajia majina hapa ya wataalamu. Bahati mbaya sana unapiga mombo na sisi wengine mombo linapita kusoto. Sio? Lakini wale watu wale asema washahida shahidu min ahliha, wao wenyewe ndio anasema na jamaa kitu. Huyu jamaa afaa, ni bingwa, kiongozi ambaye anaweza kutawala akiwa mtu mmoja mpaka anakufa na zaidi ya watu 150,000, 200,000. Si jambo dogo hili. Halafu hana woga, jasiri mwenyewe anajisi, anasema nusirtu minarubi masiratu shahr, nusirtu minarubi masiratu shahr, mwezi wa mwendo wa mwezi mzima, mimi sina woga. Yani woga na mtume ni kule. Hapa tunaweza kuwa tunapishana katika imani, katika tasdiki zile matendo yetu. Unaweza tukasema bwana tunahitaji hapa shilingi milioni 1, na mimi naamini zimo, lakini kasema hivi, jamani, hebu kila mtu atoe hapa shilingi 50,000 au laki tupate milioni 1. Hapa inaweza isivuke shilingi 50,000. Lakini akiingia mtu ambaye anatisha, akafika hapa akampiga mtu mmoja risasi ya kichwa, akaanguka chini. Wote tena hapo zinaweza kuvuka hata milioni 2. Mimi nimeona mtu mmoja kanirushia ile clip. Sheikh yuko darasani msikitini kama hivi. Kama hivi Sheikh Muharram. Wa minan nasi, na katika miongoni mwa watu, man yaqulu, wako watu wasema. Najua Sheikh sauti za kishekhe za kimwenyi kidogo. Basi na hivi. Basi baada ya kusoma sasa, basi tuleteni fedha kidogo msikitini kwetu hapa, tuna shida ya shilingi kama 600,000. Wako pale, mko tayari kwa dini? Naam, takbir, Allah. Asante sana. Haya. Tupa tupa hela pale shilingi 27,000. Wakaingia watu na bunduki tu, wakapiga juu tu ta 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 ta. Basi na wale walemavu walikuwa wanasalia nyuma nyuma, walikimbia. Yani, walikuwa na ule uwezo wa kukimbia, wale wenye uoga. Lakini wale waliobakia pale wote walitoa hela. Unaweza kuona namna ambavyo watu wanatofautisha. Ndio amesema Sheikh hapa, inna sa'yakum la shatta, mambo yenu yanaweza kuwa ni tofauti. Kwa hiyo msimamo wa Sheikh ni kwamba watu wakae na mtume sawa sawa. Nadhani ndio alikuwa anakusudia Sheikh kwamba bwana, nyie mtume mnamjua, ashraful kaunaini wathaqlaini, mnamjua, mheshimuni basi. Nadhani kuna watu walikuwa na walenga pia, kama alivyosema kwamba maneno yao yanalenga mahala, na mimi nafikiri ujumbe ule utakuwa umefika Sheikh. Asante kwa maelezo mazuri, Mungu akulipe kila la khair, wewe na Sheikh Samiri wote, Mungu alipe. La mwisho alikuwa Sheikh Uthman Ibn Khamis, nimeambia Mnyamwezi. Sasa wewe umeambiwa uje tuambie maneno ya kusema, kuchunga maneno. Yaani ulikuwa unataka kuziwia wale watu ambao wana tabia ya kuropoka. Ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innaha thu'banun fakam min qatilin fi maqbaratin min ajli lisanihi kana takhafu liqa'ahu shuja'an.
Ulimi ni mnyoka, atakudhuru wewe mwenyewe. Wengi waishakufa kwa sababu ya ndimi zao. Sasa shekhe alikuwa anaturudisha huko kwamba ukitaka kusema yapime maneno yako mazuri, yana faida, yanajenga au yanabomoa, ndio yazungumze hayo. Sizungumze neno lolote tu linalokujia kwenye kichwa chako unataka uambie watu, utaleta matatizo makubwa. Vita zote hizo unazosikia duniani mwanzo wake ni maneno. Fujo zote hizi unazoziona mwanzo wake ni maneno. Basi chagua maneno ya kuyasema na kuyatumia katika maelezo yako. Mimi nakumbuka Sheikh, yako maneno ya mmoja na nadhani ni Imamu Ali, alikuwa anazungumzia kuhusu kulinda mtu macho. Anasema idha aradta an tahya saliban wa irduka sayyinu lisanaka la tadhkuru bihi awratu mri'i fa innaka awratun walinnasi a'yuni. Nataka kusema mambo ya kumsema mtu bwana, angalia. Unataka uishi vizuri, angalia. Hautaki usemwe semwa, angalia. Ulimi wako utunze. Tunza ule ulimi wako. Kwa sababu unaposema ya watu na watu wengine wanayo macho wanaona ya kwako. Wewe huwezi ukasema kwamba wewe ni mtakatifu, umeshuka kutoka kwenye arshi umekuja hapa huna koda. Hamna mtu wa hivyo. Hao ni mitume tu. Wewe utakuwa una shida zako, una matatizo yako. Sasa ikishakuwa wewe unafikiri kwamba kupata nafasi ya kuwa imamu ndio halali wa kuwafanyia wenzio maudhi, kuwatukana, kuwakashifu, unapanda kwenye mimbari hapo, maanake maneno ya mtume ni maneno ya kifasaha, unaweza ukayageuza ukaingiza katika upande wako kwa maana ya kumpiga mwenzio, unakosea kabisa. Huwezi ukafanya hivyo. Tulia, ulimi wako utumie kwenye maslaha ya watu, kuongoza watu vizuri. Hata maimamu na mashehe hupigwa. Unafanya wewe ni shehe unapigwa. Sasa usitumie mimbari ya mtume kutukana watu. Hapo ni mahala patukufu. Hapo patumie kuunga watu, kusuluhisha watu, kuwasaidia watu kubadilisha hali zao. Ndio kazi yako hapo. Wewe imamu ujue humu msikitini kuna watu wangapi? Watoto wangapi? Mbona tuko watu wazima humu? Si unajiuliza? Wewe imamu huko msikitini hapo kuna watoto wangapi humu hawamo? Huoni kama ni tatizo hilo? Msikiti wa Mtume, walikuwa katika msikiti wa Mtume idadi ya wanaume ndio idadi ya watoto na ndio idadi ya wanawake. Maanake wake, watoto na wenyewe wako msikitini. Si tuko hivyo? Mtoto akija kusali msikitini akisiku mbili akijichanganya tu kama akifanya fujo kwenye sala anapigwa vibaya sana. Mtoto mmoja alipigwa akatoka mbio, hakurudia tena msikitini. Unakuja kuleta mchezo msikitini hapa wewe. Sasa akachezee wapi? Mtoto anatakiwa acheze, wewe imamu unatakiwa uweke pipi humu msikitini. Umesikia, utengeneze hapo bembea. Wao wanakuja kucheza na maumbile yao ni kucheza msikitini. Maumbile yao sio, anaweza akasujudu akawa anakuchungulia. Sasa utafanya nini? Unampiga kwa kuchungulia? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi alikuwa na swala na wabeba wajukuu zake wal Hasan na mtoto akishuka anamshusha hivyo anabeba wewe. Ndio maisha yao. Sasa mimi nikasema, mbona hawa watoto hawaji? Watoto hawaji, washaona kipigo. Kwa hiyo kule kipesa umo ni vipigo tu. Hawaji. Umefahamu? Sasa haya maelezo ya kusomea Sheikh Osman yalikuwa ni hayo kwamba bwana, tumieni vizuri ndimi zenu katika fundisha dini, au sivyo? Na ametupa mifano mingi mizuri iliyo hai. Ukiona kwamba umeshindwa kufanya kazi ya dini, basi bwana, kwani lazima bwana. Lakini kama unafanya kazi ya dini, kuwa na adabu zote. Ukisimama hapa ujue alishaelekeza Mtume, yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Ndio mafundisho ya Bwana Mtume. Huwezi kuja tu hapa kumimba saa hawa makhurafi hawa sijui makhurafi ndio nini sasa? Hawa kuburi wanataka wengine kuburi huyu. Sasa huyu wana majina wanatengeneza kwa maelfu.
Lakini majina yote hayana maana hata kidogo, ukiyageuza yako kwao. Unasema khurafi na wewe hurafi, unabadilisha herufi na wewe huna maana hata kidogo. Kwa hiyo haya ndio maelezo ya Sheikh Othman. Sheikh, tunakushukuru sana Sheikh Muharram. Kwa kifupi, sikulala, nadhani wewe unaamini sikulala. Nilikuwa macho, lakini ndio maelezo nimepewa kazi hiyo na Sheikh niyaelezee. Sasa nimpeleke Saidi au utamkaribisha mwenyewe?
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Sam Fun Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Sam Fun Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Sam Fun Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Sam Fun Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.